Kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametaka uchunguzi wa kiini cha mchango wa Rais William Ruto wa shilingi milioni 20 kanisani leo, akidai ni fedha zinazotokana na ufisadi. Akizungumza katika kaunti ya Kitui, Kalonzo alirejelea taarifa ya Ruto ya awali ya kupiga marufuku michango kanisani, akisema kwamba ameanza kukiuka agizo lake mwenyewe.
And of course kupeana 20 million, it's okay. We congratulate Bishop Mwai, amesema atakuletea another 100 million. That's okay. Lakini lazima Wakenya waulize hizi fedha ni zile Dr. Makali alikuwa akisema 1.3 trillion shillings imepeanwa kiholela. Pengine ndizo hizo, because they are not accountable. There's no transparency. When you compromise IFMIS, then you allow yourself kubeba tu pesa na kupeana kiholela. I want to tell William Ruto, Kenyans will not be bribable, if that's correct English.
Ruto has no authority legally kupeana mchanga wa Wanakenya. Ana, that is the work of other institutions of the government.